Dabi ya Kariakoo inayokuja siku za hivi karibuni, mwezi wa 5 tu huo, utaona Young Africans atakavyonyanyaswa vibaya, atacharazwa charazwa vibaya. Na safari hii kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchagua uwanja, kipindi kile alikimbilia kule visiwani Zanzibar kidogo akajifichia huko na walifungwa, lakini mwamuzi makosa ya kibinadamu likatokea la kutokea. Nafasi ya ubingwa, na mimi nimesema tangu msimu unaanza, hii ndio Simba bingwa. Nikijaribu kuitazama Young Africans, Yanga ina wachezaji ambao wanacheza vizuri, lakini sasa hivi wameshatumika sana, maana yake wamechoka. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mchezo umehitimishwa na tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka na ushindi wa goli 3 kwa mtungi, magoli yakifungwa na Clatous Chota Chama kipindi cha kwanza tumeona akifanya vizuri sana, lakini vile vile pia Libas Agwe akifanya vizuri, bila kumsahau Shabani Mgunda ambaye alijifunga
baada ya mashambulizi makali ya Mpanzu,
makali ya Elie Mpanzu, na hivyo sasa kuwafanya Simba kuondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Fountain Gate. Lakini sababu ambazo Simba zimepelekea leo kushinda kwa urahisi zaidi nadhani ni utulivu ambao Simba wamekuja nao. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza amepiga on target 6, alafu zote zilikuwa zinaenda katika eka nyingi. Ukimtazama Suleiman Mwalimu kwa kipindi cha kwanza mpaka anagongesha mwamba, maana yake Simba ilikuwa vizuri sana. Lakini kilichowafelisha zaidi pia Fountain Gate tangu kipindi cha kwanza kwa muda mrefu zaidi walikuwa wanajilinda. Ukiangalia walikuwa wanatumia kama counter kwa muda mrefu ambao walikuwa wanapaki basi alafu wanaruhusu kwa mashambulizi mara chache chache. Kwa hiyo hiyo iliwapa nafasi Simba muda mwingi kuweza kucheza golini kwa Fountain Gate, na hii ndio imepelekea kipindi cha kwanza dakika 45 plus tunamuona Clatous Chota Chama anapokea pasi safi, tuseme ni pasi ya mahangaiko makubwa, na hata golikipa wa Fountain Gate anafungwa hajui kwamba anafungwa na Anicet Oura ama Clatous Chota Chama, kwa sababu ukiangalia mpira wenyewe ulivyopigwa wote wawili Clatous Chama na Anicet Oura wote wameinua mguu kwa pamoja. Kwa hiyo golikipa ukamchanganya asijue nani anafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni clearness nzuri sana ya klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri, lakini leo tumemwona Libas Agwe mpya, na huyu ndio ambaye nilikuwa ninasema kwamba juzi kwenye clip zetu hapo chini kuna watu walikuwa wanasema kwamba maybe ni mchezaji wa kawaida. Nikasema Libas Agwe hawezi kuwa mchezaji wa kawaida hata mara moja. Nadhani ameshafanya kila kitu. Ukiangalia mikimbio yake kwa muda mrefu, ana maslahi na klabu. Kwanza anacheza kitimu, sio selfish. Kwa hiyo leo tunaona Libas Agwe anafunga goli zuri sana akitokea upande wa kulia, anamtazama golikipa Fountain Gate huko pande gani anaweka. Wakati huo wachezaji wa Simba wawili wakiwa pembeni upande wa kushoto, pengine angeamua hata kufanya kutoa assist, lakini akasema malize mwenyewe. Kwa hiyo huyu ndio Libas Agwe ambaye tulikuwa tunamtegemea atafanya hivyo. Lakini hebu mtazame pia mchezaji kama Anicet Oura. Huyu ni spana kwa Simba. Ukimtazama Anicet Oura, ni asset ambayo imekuja Simba kweli kuonyesha makali yake. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu mguuni. Kwanza ana utulivu sana, ukiangalia pasi zake jinsi anavyopiga pasi zake ni pasi za upendo. Lakini Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, nilisema anakuja Simba kuweza kurejesha tena ufalme wake. Hebu angalia Clatous Chota Chama wakati anatua Simba jinsi alivyokuwa ananyumbulika kiuchezaji. Unamuona kabisa ni mchezaji wa namna gani. Angalia, kuna wakati alikuwa yupo nyuma ya mlinzi, anaweza akamkimbia akamvuka. Angalia jinsi ambavyo anatuliza timu, anavyotoa pasi zake. Mwisho wa siku Simba inatulia na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama kurejea Simba ni maamuzi mazuri sana kwa klabu ya Simba ambayo wameamua, lakini pia usajili wa Libas Agwe ni usajili bora sana ambao Simba wameweza kufanya, na Anicet Oura ambaye sasa hivi naweza kusema huyu ndio mchezaji bora sana katika sajili ambazo Simba wamezifanya. Ino Loemba nadhani benchi kidogo limemwathiri, tuzungumze tu kweli, benchi limemwathiri. Ukiangalia leo wakati anaingia tumeshuhudia pasi kama tatu za awali alikuwa anazipoteza. Kwa nini? Na kuna wakati Ino Loemba anapoteza pasi kwa sababu zifuatazo. Kwanza anapiga pasi fulani tunaita ni pasi kafara, pasi za Ino Loemba. Kwa nini kafara? Ni kwa sababu ni zile pasi riski. Anaweza akamove akapiga zaidi ya kilomita tuseme mita 20 ama mita 30.
Kuweza kuuvusha mpira. Kwa hiyo ukiuvusha mpira kutoka mita 10 mpaka mita 20, maana yake hapa katikati kuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakaumiliki ule mpira. Kwa hiyo anakuwa anapoteza mipira hiyo kwa sababu ya pasi zake riski ambazo anazipiga kwa mbali. Tunaona anafanya mambo hayo. Lakini mwisho wa siku Simba inaenda kurejesha makali yake. Na niwaambie tu kwa hii Simba ambayo tumeishuhudia, kama inaenda kucheza na Young Africans kwa kiwango bora ambacho Simba leo wamekionyesha, sidhani kwamba Yanga inaweza ikatoboa. Ukiangalia jinsi ambavyo wings zake winga wake wanavyocharaza kule pembeni, Simba ina kikosi kizuri sana.
Mchambuzi Generator, kwa kumekuwa na maswali baada ya ingizo la Mpanzu. Watu wakawa wanasema baada ya Mpanzu kuingia, Libasse Gueye kama katiwa mfukoni.
Hapana, sio kweli. Sio kweli kwa sababu wanacheza namba tofauti na ukiangalia ni pande tofauti ambazo wanaitumikia klabu ya Simba. Lakini sababu ya leo unaweza ukaona kwamba Elie Mpanzu anaingia anasababisha goli, alafu Libasse Gueye anaendelea kupushi upande wa kulia, na mwisho wa siku unaona kama haonekani, ni kwa sababu ya maingizo mapya ambayo kocha wa Simba Steve Barker aliyafanya. Ukijaribu kutazama unaona kabisa kuna wachezaji walitoka, alitoka Clatous Chota Chama. Chama alikuwa na ushirikiano mzuri sana na nani? Na Libasse Gueye. Lakini vile vile pia angalia Neo Maema ametoka. Umeona? Kwa hiyo kuna sababu kama tatu ambazo zimefanywa na Simba. Mwisho wa siku usitegemee kwamba klabu itabaki vile vile. Unaona ameingia Ino Loemba, ameingia Mbegu, ameingia Abraham Morris, ameingia nani? Kwa hiyo mwisho Elie Mpanzu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa hawa wachezaji walioingia kuna vitu kidogo wamepungua tofauti na kikosi cha kwanza first 11 iliyotoka. Ukimwangalia The Rock Rushine alivyokuwa anacheza pale nyuma ni fantastic back ambaye huyu tunasema ni mirathi ya Fadlu. The Rock jinsi anavyocheza, yani mirathi ya Fadlu. Kwa nini Fadlu amewachia mirathi mizuri namna hii? Yani kwa mabeki ambao kwa kweli sasa hivi katika ligi yetu unaweza ukawasifia ukasema Simba imepata beki ni huyu The Rock Rushine ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo sababu ya Libasse Gueye kusema kwamba amepotea, mimi naweza nikapinga, ila ni kwa sababu Simba pia ilipunguza mashambulizi mara baada ya mabadiliko ya wachezaji ambao walitoka kama watatu hivi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea Simba leo kuweza kupunguza ile kasi. Lakini sasa niwaambie kingine ambacho nadhani Simba upande wa kulia inabidi jitahidi kupata mtu kweli kweli. Ukimwangalia jinsi ambavyo alivyocheza Duchu leo, unaona kabisa there is gap, kuna gap kati yake Duchu na Shomari Kapombe. Kama Shomari Kapombe anakosekana, it means kwamba kuna weakness upande wa kulia. Lakini ukiangalia pia upande wa kushoto, kwa hiyo na ndio maana nadhani ripoti ya Steve Barker amehitaji mchezaji mwingine wa akiba wa ziada mwenye nguvu, mwenye kuja kushindania namba na Kibabage, kwa sababu kama Kibabage anatoka, maana yake tayari Mligo anaanza kuonekana kidogo anashindwa kutai sawa na Kibabage. Kibabage ni mchezaji ambaye anajitutumua, lakini finishing zake ziko vizuri. Kwa hiyo ripoti ya Steve Barker ambayo ameleta mwenyewe ameeleza kwamba anahitaji mbavu za pembeni. Kwa nini? Ni kuongeza kasi. Ukitazama Steve Barker ni kocha ambaye anatamani klabu yake ishambulie kwa wakati, anatamani klabu yake ikabe kwa wakati, anatamani klabu yake icheze soka la kisasa, alafu sio soka butua butua. Na ndio maana unaona leo zilikuwa zinapigwa pasi nyoka, pasi rula zilikuwa nyingi sana. Ukimwangalia Clatous Chama alipiga pasi nyoka kama tatu hivi ambazo moja kwa moja zilikuwa zinamkuta Kibabage. Kibabage anashindwa kupiga pasi kwa sababu Kibabage pia finishing yake mara nyingi inakuwa sio nzuri sana. Alafu ukiangalia upande wa kulia Duchu naye finishing yake pia inakuwa sio nzuri sana.
Tunaweza kusema leo kwamba Simba amekutana na Kibonde?
Hapana, hatuwezi kusema amekutana na Kibonde kwa sababu hii timu pia alishawahi kutoka nayo sare. Kwa hiyo kama Kibonde ilikuwaje utoke naye sare? Maana yake Simba imeamua kujiconvert yenyewe, kujibadilisha yenyewe ili sasa iwe na makali. Na ndio maana leo tunaona hata mwanzoni dakika kadhaa zile Simba ilishambulia sana, lakini sivyo bahati mpaka dakika 45 plus ndio unakuta Clatous Chama anakuja kuscore goal. Lakini Clatous Chama alitoa assist nyingi ambazo kama Suleiman Mwalimu angezitumia ama wachezaji wa Simba wangekuwa makini, maanake kipindi cha kwanza tu kwa mtazamo wangu mimi Simba ingeondoka na zaidi ya goli 3. Lakini unaangalia jinsi ambavyo finishing yao ilikuwa sio nzuri, ilikuwa pua kidogo. Unaona wamecheza vizuri zaidi ya asilimia 60 Simba wamecheza mpira, lakini wamescore goli moja. Maanake matokeo ya uwanjani kwa dakika zote zile hayaakisi kile ambacho kimeonekana kwa dakika hizo. Kwa hiyo nadhani ni weakness ambayo Simba walikuwa nayo kwa kipindi cha kwanza. That's why unaona kipindi cha pili wamekuja sasa kuweza kukava yale makosa yao ya kipindi cha kwanza.
Simba ana nafasi ya ubingwa?
Kabisa, no doubt. Simba na nafasi ya ubingwa, na mimi nimesema tangu msimu unaanza, hii ndio Simba bingwa. Nikijaribu kuitazama Young Africans, Yanga ina wachezaji ambao wanacheza vizuri, lakini sasa hivi wameshatumika sana, maana yake wamechoka. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kiuhakika kabisa Simba inaweza ikatoa ubingwa. Kwa nini? Ukijaribu kuangalia Simba ina kila kitu sasa hivi. Hebu tazama tactic, jinsi ambavyo Simba inacheza. Angalia jinsi Simba inavyokaba, angalia jinsi Simba inavyoshambulia, angalia jinsi Simba ilivyokuwa na makali. Unakuja kuona hata Suleiman Mwalimu ndio aliyetoa assist. Umeelewa vizuri? Alitoa assist nzuri. Kwa hiyo Simba inachohitaji sasa hivi ni kuendelea kuwapa hamasa wachezaji wake. Tulizungumza kwenye posti zilizopita kwamba Simba inakosa hamasa tu. Kama ikiwapa hamasa vizuri wachezaji wake, benchi la ufundi liwape hamasa kwamba bwana, nyinyi tunawaamini, tumewachagua nyinyi ili mfanye vizuri. Nadhani Simba inaenda kuwa bingwa kwa sababu wachezaji wa Yanga wengi wameshatumika sana. Sio kwamba ni wachezaji wabovu, ila wametumika sana. Unapotumika sana ni dhahiri shahiri kabisa uwezi kuendelea kuwa na nguvu ile ile tu. Miaka inavyozidi kwenda lazima wewe una drop kiwango chako. Hiko ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo nadhani na ninachokisema hiki kitakuja kuwa halisi kwenye hii dabi ya Kariakoo inayokuja siku za hivi karibuni, mwezi wa 5 tu huo. Utaona Young Africans atakavyonyanyaswa vibaya, atacharazwa charazwa vibaya, na safari hii kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchagua uwanja. Kipindi kile alikimbilia kule visiwani Zanzibar, kidogo akajifichia huko na walifungwa, lakini mwamuzi makosa ya kibinadamu likatokea la kutokea. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa Simba kuweza kuchukua ubingwa msimu huu.